E bana, chuma cha Mjerumani, unakionaje kiwango cha Simba Sports Club kwenye game ya leo dhidi ya Esperance de Tunis? Lakini kwako wewe kama mchambuzi wa soka la Tanzania, umeguswa vipi kwa Simba kutoa sare mechi ya nne katika uwanja wa nyumbani, mechi ambayo ilikuwa inakwenda kufufua matumaini ya wanasimba? Umezitazama vipi dakika 90? Lakini pia chuma cha Mjerumani, wapi Simba Sports Club wamefeli siku ya leo mpaka kuruhusu kupoteza mchezo, alama mbili wameziacha wakigawana alama moja dhidi ya Esperance de Tunis. Lakini pia chuma cha Mjerumani, tuambie, unaiona Simba Sports Club bado wanayo nafasi ya kuqualify katika kundi hili na kwenda kucheza hatua ya robo fainali wakiwa wamesaliwa na michezo miwili? Katika hiyo michezo miwili wakiweza kuscore alama 6 watafikisha alama 7 kwenye kundi. Je, alama 7 zinawatosha wanalunyasi kusonga mbele zaidi msimu huu, ama tuseme chuma cha Mjerumani ya kwamba hii safari ya Simba imeishia hapa?
Oya ndugu zangu, hivi unaelewa nini kuhusiana na maana halisi ya chuma cha Mjerumani? Unaelewa nini? Chuma cha Mjerumani kimenyooka mapema. Chuma cha Mjerumani niliipa Simba 1% ya kushinda Tunisia kule dhidi ya Esperance de Tunis, nilitoa 1% kwenye mechi ya Simba na Esperance de Tunis hapa Benjamin Mkapa nilitoa 5%, lakini watu mkatukana sana. Sasa ninayo habari njema, breaking news. Cha kwanza, Simba ndio timu ya kwanza kibonde ligi ya mabingwa msimu huu. Cha pili, Simba ndio timu ya kwanza kuaga mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa na michezo miwili mkononi. Yanacheka mazuri. Sikiliza, narudia. Simba ndio timu ya kwanza kuondolewa ligi ya mabingwa hatua makundi ikiwa na michezo miwili mkononi. Lakini Simba niliipa 5%. Hii ndiyo maana halisi ya chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Simba ijipange msimu ujao. Msimu huu chai imeingia nzi. Msimu huu chai imeingia nzi. Nilisema mapema ubishi. Haya, wale ambao mmenitukana mnasemaje? Eh bwana, mimi naitwa chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania, Ibrahim mwana wa AMBOKILE from Green City Mbeya. Simba imeaga mashindano ujue, kama ulikuwa mna taarifa. Hey, Simba imeaga mashindano. Hii ndio timu ya kwanza ujue, kibonde. Imegaa utamu mechi tatu. Mechi ya nne imewapalia hapa. Maji ya shingo. Hapa tena uwanja wa nyumbani. Niliwaambia Benjamin Mkapa watu sasa hivi wanatoka vizuri tu. Chuma cha Mjerumani kimenyooka mapema. Chuma cha Mjerumani niliipa Simba 1% ya kushinda Tunisia kule dhidi ya Esperance de Tunis, nilitoa 1% kwenye mechi ya Simba na Esperance de Tunis hapa Benjamin Mkapa nilitoa 5%, lakini watu mkatukana sana. Sasa ninayo habari njema, breaking news. Cha kwanza, Simba ndio timu ya kwanza kibonde ligi ya mabingwa msimu huu. Cha pili, Simba ndio timu ya kwanza kuaga mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa na michezo miwili mkononi. Yanacheka mazuri. Sikiliza, narudia. Simba ndio timu ya kwanza kuondolewa ligi ya mabingwa hatua makundi ikiwa na michezo miwili mkononi. Lakini Simba niliipa 5%. Hii ndiyo maana halisi ya chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Simba ijipange msimu ujao. Msimu huu chai imeingia nzi. Msimu huu chai imeingia nzi. Nilisema mapema ubishi. Haya, wale ambao mmenitukana mnasemaje? Eh bwana, mimi naitwa chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania, Ibrahim mwana wa AMBOKILE from Green City Mbeya. Simba imeaga mashindano ujue, kama ulikuwa mna taarifa. Hey, Simba imeaga mashindano. Hii ndio timu ya kwanza ujue, kibonde. Imegaa utamu mechi tatu. Mechi ya nne imewapalia hapa. Maji ya shingo. Hapa tena uwanja wa nyumbani. Niliwaambia Benjamin Mkapa watu sasa hivi wanatoka vizuri tu.